Tafa akashtuka baada ya kusoma ile message ya Tekla. Akajiuliza Tekla amehisi kitu. Akawa anajiuliza Tekla atakuwa amemuhisi nani? Tafa kila akiangalia wanawake aliyotembea nao, akimtoa Tekla ni ngumu kumwambia Tekla kuwa ametembea nao. Tafa akaanza kupata hofu, akawa anajiuliza Tekla atakuwa amejuaje kama kuna mwanamke ametembea na Tafa. Tafa hakujibu chochote, akafuta ile message ya Tekla kwenye simu yake, kisha akajilaza. Ghafla mlango wa chumba chake ukagongwa. Mlango ulikuwa wazi. Tafa akauliza nani? Ikasikika sauti ikijibu, mchungaji. Tafa akamwambia karibu mchungaji, pita, mlango uko wazi. Mchungaji akaingia. Alipoingia akamwambia Tafa, mdogo wangu, kuna jambo naomba msaada wako. Tafa akauliza jambo gani? Mchungaji akamwambia ile message niliyomtumia mke wangu sijui imekuwaje kuwaje. Mke wangu akamwambia Sandra kuwa anajua wewe na Sandra mnalala chumba kimoja, mnakula raha. Tafa akashika kichwa kwa mshtuko. Mchungaji akashangaa, akamuuliza mbona umeshtuka sana? Tafa akamwambia mchungaji, umeharibu kila kitu. Mchungaji akamwambia nimeharibu vipi? Mimi nataka msaada wako, ndiyo maana nimekuja kwako. Nataka nimwambie Sandra wewe ndio umemwambia Miriam. Tafa akakataa kata kata, akamwambia mchungaji hilo haliwezekani, yani siwezi hata iweje. Kwanza Sandra hawezi kunielewa kabisa. Mchungaji akambembeleza sana Tafa, lakini Tafa akakataa kata kata. Mchungaji akaondoka. Baadaye kidogo, masaa 24 aliyoahidiwa Sandra na mchungaji yakawa yametimia. Sandra akaenda chumbani kwa mchungaji akagonga. Alipofunguliwa, Sandra akamwambia mchungaji, masaa uliyoomba yametimia na kusikiliza. Mchungaji akamwambia Tafa ndiyo amemueleza Miriam kuhusu kinachoendelea huku kati yako wewe na yeye.
Mwamba